Tajiri, simu zako nyingi kama nyumba inaungua. Mimi nikajua nyumba yako inaungua leo. Nikasema nikuwahi hapa tajiri kwanza kidogo. Eh bwana, nijue kuna nini. Ehe, niambie tajiri yangu. Sijapokea simu ila simu nimeziona na nimefika kwa wakati.
Umezingua sana kutokupokea simu kwa wakati. Unajua leo nimeamka asubuhi na ugwado, yaani nina ugwado, ninavyokuambia nina ugwado, nina ugwado. Sasa simu zangu nyingi nilikuwa nataka nikwambie ukanichagulie. Sio cha mtumba, ni special, yaani kabinti fulani hivi kaupe kaupe, kafupi, yani size fulani. Leo sitaki vitanda, mnataka vi portable. Ah, sio, unanielewa?
Tajiri, unapenda sana ngono. Unapenda sana ngono. Sema tajiri, usijali. Mimi siwezi kufanya kazi za bure na unanijua. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kwanza zingatia maokoto, alafu hicho kitu chako unachokihitaji wewe wala usijali. Mimi vitu vyangu, yaani unaona nilivyokuwa nafanya hivi? Nilikuwa nasema leo kazi ipo. Na hii show leo wewe ndo unaimaliza.
Hizo sio shida zangu, kuhusiana na pesa tu. Mbona mambo madogo hayo.
Ah, sasa tajiri, hii ndogo. Hii haitoshi.
Sasa wewe utaki hela nyingi na wewe anayekuja pia atataka pesa.
Tajiri, visa vitu vyako bana. Yaani 20,000 kweli? Yaani mimi nakupointia chuma nitakacho kupointia leo, vitanda vyako ndani ukazi. Yaani vitanda tu vikazi. Unanijua mimi sina shombovu. Wewe ongeza tu kama hii hapa, kama hii tu.
Wai basi, si unajua nishapaka mgongo.
Umeupaka? Eh?
Nachelewa ni.
Tajiri, subiri hapo hapo nikuletee chuma. Ukaze vitanda. Michu. Michu kama Michu, mtoto mzuri. Ona ulivyopendeza mama wa watu. Ah! Huyu baba anatunza sana. Yaani huyu baba katika masuala ya matunzo tukija tukaangalia vizuri kwenye jicho la tatu. Eh bwana, tusipotumia kwenye masuala ya engo zingine zozote. Ah, baba watu wanatunza.
Hebu acha vituko bwana, karibu.
Huyo ndio mimi. Sikia nikwambie kitu Michu. Watu wanasema olewa upauke. Lakini wewe umeolewa unazidi kung'aa mama. Ah! Ona navochoka mimi.
Wewe tena.
Sasa sikia Michu. Leo sijaja na maneno mengi. Leo nimekuja na maneno machache tu. Naomba unisikilize na uyafanyie kazi. Unamjua Abi?
Namfahamu ya.
Aswa, huyo huyo kibonge tajiri bonge bonge hivi. Mtu mwenye nyama zake mjini. Sasa sikia nikwambie kitu. Abi amekuzimikia, kaingia kwenye mfumo mwenyewe.
We naye. Si unajua kama mimi mke wa mtu?
Ah. Unanichosha mimi Michu. Wewe mtoto wa mjini bwana, kuna mke wa nyani hapa au kuna mke wa ng'ombe? Hamna mke wa nyani, hamna mke wa ng'ombe. Kila kitu cha mtu. Sasa kama kila kitu cha mtu, wewe ukifika kule masuala yetu hela, yule bonge anaweza nini mtu wenyewe yule tako mbili tu chali. Sijui unaelewa Michu? Wewe sikia nikwambie kitu. Mimi nakujua, mimi na tushapiga michongo mingi, huu mchongo huwezi kukushinda. Mimi unafikiri nitatoka hapa nitaenda kumwambia mume wako eti labda umeenda kule? Au wewe utatoka hapa akirudi utamwambia? Vitu vya kitoto hivyo kwanza vishapitwa na wakati. Wewe fanya hivi, fanya mpango sisi twende kule mwanangu. Mimi yangu nishakula.
Okay, basi haina shida. Ngoja nikajiandae.
Ah, Michu kama Michu. Mimi hapo tu ndugu yangu. Unajua kabisa huwezi kuniangusha vitu vidogo hivyo. Fanya haraka tuondoke bwana wewe. Ah.
Tajiri kama tajiri Abi. Ona ulivyopendeza mwenyewe. Mafuta weusi wako wa kung'aa kabisa. Una weusi mbaya we baba. Mali kama unavyoiona. Unaionaje kwanza mwenyewe?
Hakika hiyo ni mali safi. Yaani mimi nimekupa maelekezo, wewe ukaenda kuchukua. Sijajua kwa muonekano wa nje anaonekana ipo vizuri. Sijajua huko sita kwa sita. Ndio kama gogo au kama pako misuswa.
Yaani hii mali tajiri yangu unapotaka niisifie, bwana, kama nilishawahi kuitumia, bwana, sio vitu vyangu. Michu, kaniulie. Ua nakuamini. Una baya. Tajiri, kajilie vyako. Acha niende bwana. Ua. Tajiri, kajilie vyako. Acha niende bwana. Ua. Tony kama Tony. Ona ulivyopendeza baba watu, kipande cha mtu. Mungu akupe nini Makmuga wewe. Bwana Tony, usiriasi wako uliokuwa nao naamini leo utaenda kuutendea haki.
Nisikilize kwa makini. Sina muda wa kupoteza hapa. Na kusikiliza ulichoniitia.
Aswa, ni vizuri kabisa, swali zuri. Wewe mke wako kila mtu anakwambia hapa mtaani, mke wako malaya, mke wako bwana anakitembeza. Na leo hii mimi nina uhakika kabisa, macho yangu mawili nimemshuhudia mke wako anaingia getoni. Kwa mtu mbavu kipande, baba kapanda hewani, ana mandevu yake fulani.
Ujue sijaja kuchekesha hapa. Naomba uniambie ulichoniitia na usizungumzie familia yangu. Yule ni mke wangu, tambua.
Yaani leo kama ningekuwa Diamond ningekufanyia ile kama Mondi. Yaani ile
Unasema nini wewe?
Mkeo watu wana
Nisikilize kwa makini. Mke wangu mimi nimemwacha nyumbani. Na una uhakika na unachokizungumza? Okay, sawa. Nipeleke alipo kama kweli una uhakika na hizo taarifa.
Sikia kwambia kitu bwana Tony. Tony, kwa usiriasi uliokuwa nao ndio maana nimekwambia leo unaenda kunitendea haki. Siwezi kukupeleka bure bure. Hii biashara, na unajua kabisa mimi ni dalali. Biashara yangu maneno. Maneno ndio yananiweka mjini.
Tukishafika, nikishashuhudia tukio, nitakukabidhi pesa yako. Shida nini?
Biashara hizo zimekufa na wakati. Mafuta yamepanda bei sasa hivi. Tunamalizana hapa hapa. We nipe cha kwangu kabisa hapo hivyo, ni hesabu mkwanje shilingi ngapi, afu ndo twende. Nikupeleke ukaone. Leo watu I'm so happy. Unavochelewa hivi watu wanakula mkeo.
Okay.
Tony 10,000. 10,000 inatosha nini sasa? Wewe Tony mpagawa. Tony vipi Tony? Tony utaki kufumania Tony? I'm so happy. Tony leo unaenda kuenjoy. Twende. Twende bwana Tony. Tony kama Tony.
Njoo, njoo, njoo. Ona. Tayari hao. Washabaga mwana. Wanajanaba hao tayari. Umechelewa kidogo. Nimekwambia kabisa. Unavochelewa chelewa kunipa hela, utakuta tosha mwana. Waangalie tayari. Kazi kwako.
Sasa wewe Yasi, kama hela yako si tulishakupa, hiki nini unafanya sasa?
Ayasi, wewe si ndio umenipa ili dili mimi, mbona unanigeuka sasa?
Mimi nyinyi mnataka nifanyaje? Na mimi ni mtu adili. Eh bwana, na mimi kazi yangu kabisa mnajua kabisa kwamba bila maneno mimi mwenzenu sipigi hela kabisa. Na hapa tayari maneno nishauza nipata hela. Huyu mwenzenu kweli, eh bwana, nitaka niwatunzie siri. Lakini huyu tayari alishanipa hela mimi. Sijui umeelewa, kanizidishia hela zaidi ya ulionipa wewe. Eh bwana, ile hela uliyosema tunagawana nao ilikuwa ni ndogo. Tayari huyu jamaa nikawazidi. Kwa hiyo sasa jamani, oh blaza, sikia, mimi siongea sana hapa. Kaja karibu. Blaza, shughuli kazi. Hela yako imeenda kwa haki. Ua.
Mimi mwenyewe wa kwanza, si babaishwi nawe wa pili. Najua yatakushinda, tambulia talaka mbili.
Hey, namwonyeshia mambo kwako hajayaona.
Kwa mambo gani uliokuwa nayo wewe? Walikuwepo watu hapa na waliondoka mchana kweupe. Sembuse wewe simbilisi. Nani wewe kinyago?
Hey, oh, haya ngoja tuone. Mtu mzima ovyo, mbele nyuma nyuma mbele, shape cut vya chogo.
We mtoto unakesha mchana eh? Wenzio tunakesha usiku. Nitakuchoma.
Hey, kumbe mwanga nilikuwa sijajua. Mimi mwenzio kwetu nimeaga, sijaja na malori ya msaada, nimeolewa. Yatakuchwea dada.
Tutayaona.
Tutayaona sana tu. Utaachika, mimi utaniacha hapa hapa.
Unanikodolea macho tu muda wote. Unataka kunitoa roho? Wewe niambie ulichoniitia hapa tumalizane, mimi chap chap ni mitikasi yangu.
Kwa ina maana atakuniambia hujui cha kuitia hapa au si?
Sasa wewe hata kama mimi nakijua, wewe unafikiri mimi brother, wewe kwa jinsi unavyoniona hivi, mimi nakula wapi? Yaani nalala wapi? Sijui unanielewa? Hiyo biashara ninayoifanya mimi ya Mission Town yani, au sio? Udon Town, alafu mwenyewe unaona mimi Don Town kitambo, au sio? Mimi ndo unaniingizia mimi hela. Sijui unanielewa? Naishi vizuri kwa sababu hiyo. Wewe umefungia zile kuku zako kule ndani mbili. Eh bwana, zile kuku zinafanya fujo hatari. Zinaleta fujo kila siku, zinapiga kelele humo ndani. Alafu mimi sasa mimi nimeweza kule nimenyamaza kimya naziangalia tu.
Nisikilize, wale sio kuku wangu, nielewe vizuri na ushike adabu yako mdogo wangu, sawa? Wale mimi ni wake zangu, tena wananipenda na mimi ninawapenda vizuri. Ila nilichokuitia hapa, nataka wewe uachane na ile kazi unaoifanya. Umeelewa vizuri? Kwa sababu napata sana malalamiko. Kuna mtu kanambia umeenda kumpangisha mtu nyumba ambayo sio kwako, umemdalalia. Haitoshi, mtaa tatu hapo umempangisha mtu kwenye shamba la mpunga. Umeelewa? Lawama zote nazipata mimi. Na aliyakuwa kwamba wewe ni mdogo wangu. Kwa hiyo nakwambia. Sawa, leo naongea na wewe kiustaarabu. Alafu swala la mimi kwa wanawake wawili wewe alikuhusu. Umeshanielewa vizuri kwa sababu mimi ni shababi, nilijali. Umeelewa?
Lijali huna hela. Wewe lijali huna hela. Wewe watakuja wakutengeneza, watakushika bega mjini. Nakwambia ukweli, watakushika bega. Lijali huna hela. Wewe nisikize nikwambie kitu. Mimi Mission Town wangu siwezi kuuacha.
Kwa kifupi kwanza unaona sasa hivi nimeanza kupiga ndani t-shirt, alafu nje napiga na shati. Hela zimeanza, yani kamlolongo kameanza kukaa hivi vizuri. Alafu napiga madili hatari. Wewe piga kelele tu hapo sawa. Alafu ukishamaliza na hapo wale kuku wako wawili, mke mmoja unatakiwa umwache. Mmoja uje uwe umwache. Tena mapema sana.
Nisikilize, sawa? Hata katika vitabu vya dini wamesema hivi, watakuwa wanze kuoa wanawake wanne, watatu umeshindwa, wawili au umefeli sana mmoja. Kwa mimi hapa nina wawili na mpango wa kuongeza mke watatu. Unaelewa vizuri? Ehe, kwa hiyo pampareli tena inapita. Sasa nasemaje? Uache shughuli zako za Mission Town. Siku utapangisha masela wewe, watakutafuta mafuta ya lezi yani.
Mimi naogopa mafuta. Nisikize nikwambie kitu, tusipotezeane muda. Wewe endelea kukaa na wanawake zako wawili hao, mwisho wake mfanane sura na huna hela. Wewe.
Sawa, kila mtu ana style yake, hela sina lakini wenyewe wanalizika kwa kile ninachowapa.
Mtaa unanilea ni Mission Town. Eh. Nimekuwa mtaani hakuna rahisi, kila kona stress, kila mtu ana kasi, muda usubiri ndoto zinani.
Ndio bwana. Ndugu yangu. Safi. Ndugu yangu simu zako nimezipokea. Yaani ndugu yangu wewe unapiga simu kuliko wapigaji wenyewe. Sasa sikia nikwambie kitu.
Ndio.
Tusimalizie mate wakati wino upo. Tusimalizie mate ila Waswahili bana. Tusiandikie mate wakati wino upo. Sikia nikwambie kitu. Nyumba nimeitafuta kama ulivyoitaka tajiri yangu.
Ndio.
Na nyumba ni 2,800,000 tajiri. Sasa tusibabaishane sana hapa. Nafikiri bosi ndo atakuwa ndio huyu.
Bosi ndo huyu bwana.
Bosi ndo huyu. Sasa kama bosi ndio huyu, bosi wangu, nyumba kama unavyoitaka inafanana na wewe, copyright. Ni msanii wewe?
Mimi ni msanii wa kuimba. Naimba nyimbo zote ambazo unazijua wewe.
Unajua zamani mimi mwenyewe nilikuwa ninaimba. Sijui umenielewa, nilikuwa ninaimba. Tena sasa nilikuwa na nyimbo zenye pop za kina nani zile, za kina nani hawa? Wakina nani? Michael Jackson wako. Wako Jackson. So unaona hata mwenyewe mwili wangu ulivyo.
Naelewa sana ndugu yangu.
Mimi ni mnoma.
Unajua nini?
Ndio.
Yaani iko hivi. Kwenye haya mambo ya kuimba, sawa? Wala usiangalie muonekano.
Ndio.
Unaweza kaangalia muonekano wa mtu lakini akapanda jukwani na asiweze kuperform chochote. Kwa hiyo ina maana cha kwanza wewe, mimi nimeona kwa cha kwanza na kitu kikubwa sana. Bwana, hebu rudi kwenye hiyo sehemu ambayo unaitaka.
Basi sawa. Mimi nataka kuimba sana. Sasa hivi nataka nirudi na miondoko mipya. Si unaelewa?
Ukiimba wewe nyumba tutapata wapi wengine? Mabosi kama wengine tutalala njaa.
Sasa sikia. Tusicheleweshane. Blaza.
Ndio.
Baba mwenye nyumba mimi kashaniachia pale funguo na kila kitu. Huyu jioni aje akaangalie mjengo wake. Mimi tu niwekee tu hicho kiasi hapa ili mradi niweze kumalizana naye mapema. Jioni akija tu pale pale kijiweni kwangu.
Maneno tu ya kuongea matupu. Alafu sehemu yenyewe sijaiona, inakuwa kama zero kabisa.
Yaani bro, nikikwambia nyumba iliyokamilika. Eh bwana, nyumba iliyokamilika, nyumba iliyokuwa nzuri. Wewe niwekee pesa wewe, baadaye jioni njoo uangalie mali.
Bosi wangu, wewe usijali. Niamini mimi kama unavyoniamini. Wewe ni rafiki yangu na huyu ni rafiki yangu. Kwa hiyo ile jambo halina shida, mtumie. Au vipi bwana?
Basi sawa, kwa kuwa kashasema huyu mtu ambaye ni ndugu yangu wa damu, rafiki yangu kipenzi, huyu jamaa namwamini kila kitu, vitu vingi waga ananifanyia. Bila shaka kupoteza muda, mimi nikutumie pesa.
Tuma hela, tuma hela.
Nikutumie kwa namba gani?
Nakutajia hapo.
Okay, sawa basi nishikie simu.
Nakutajia.
Nitajie ndugu yangu.
Andika hapo 06 77 18 29 35 mwisho.
06 77 18 29 35. Sawa. Nadhani nishafika hapo.
Hiyo.
Nimekutumia na soda ndugu yangu. Kwa soda ya mdogo zako.
Tajiri anavaa.
Kupendelea huyu.
Hamna. Sasa wewe tumekuja wote.
Hamna
Wewe mimi na wewe tutamalizana ndugu yangu.
Sawa.
Sasa tusipoteze muda. Tuachane hapa, kila mtu aendelee na shughuli zake. Jioni tukutane, nipigieni simu mapema sana, sawa?
Hamna shaka.
Basi sawa ndugu yangu.
Sawa, hamna shida.
Nakuamini kwa sasa.
Hamna shida. Hamna shida.
Safari njema bwana.
Haya, hapo.
Salimie.
Kila saa kuna kurudi nyuma, lazima nifanikiwe. Mission Town, maisha yananiita kutoka chini kabisa mpaka juu nitafika. Mission Town niko tayari kwa vita, na imenifundisha.
Sitaki kurudia. Mission Town, ndoto zangu ni kubwa, hata wakinibeza nitapanda juu tu. Simu mkononi natafuta
Ah, mashemeji, naona mmetulia wenyewe kabisa hapo. Ona mnavyonyaliana. Ona. Huyu anamnyali huyu na huyu anamnyali huyu. Yaani ndinde tu kwenye hii nyumba, haki ya Mungu. Mimi mnanichosha nyinyi mashemeji. Sasa sikieni kama ni kitu. Haya magomvi yenu haya mnaoyafanya. Mimi nataka mpasuane. Mmoja apasuke vizuri tu. Masuala haya mnachambana chambana kwa maneno maneno, nyimbo za mafumbo kila siku. Sawa. Mimi hata sioni faida yake. Hata kama mpasuani kuna maana gani ya kuchambana? Piga nini? Mtu apige.
Yaani kupasuani ni mpasue.
Hodi jamani.
Karibu.
Za saizi?
Salama.
Poa tu. Sasa mimi nilikuwa na shida na mjumbe, si nimemkuta.
Hayo.
Katoka.
Kaelekea wapi?
Hatujui.
Sasa ni atachelewa au?
Hatujui.
Sasa ipo hivi, mi kuna mtu namdai pesa yangu na hataki kunirudishia mwezi wa 3 sasa hivi. Sasa sijajua mnanisaidiaje ndugu zangu.
Hapo kwenye masuala ya pesa hapo sasa kidogo naweza nikashiriki, lakini masuala ya kumuulizia mjumbe hapo sipo. Kwa hiyo kesi hiyo umemletea mjumbe. Hapa mjumbe kama mashemeji walivyokuambia, mjumbe ametoka. Lakini hilo swala lina shida. Shilingi ngapi unamdai?
200,000.
Mimi naweza nikakuhangaikia hiyo 200,000 yako ukaipata. So unajua mimi mtu wa Mission Town. Mdogo wake mjumbe kwanza naye ni nani?
Mjumbe.
Mdogo wake mjumbe naye nani?
Mjumbe.
Mdogo wake mjumbe naye nani?
Babu, mbona unaboroka sana basi na acha maneno mengi kama vipi tukisanue tuondoke.
Huyo unamdai si wa kike?
Wa kike.
Leo kazi ipo leo. Leo hii show mimi ndo ninaenda kuimaliza. Sasa sikia, chukua hiyo. Shemeji tunachukua hiyo, chukua hiyo. Chukua zote hizi. Chukua. Njoo. Njoo nisubiri. Tayari chukua.
Ndo 200,000 yangu ipo hapa.
Twende, wewe unataka 200,000 yako? Tuondoke.
Angalia tu vijua vyangu visiri vimechanika.
Havichaniki hivyo shemeji.
Kwa hiyo hivi vijua ndo vinaenda kurudisha lako.
Eh.
Sawa. Angalia usije ukaangusha kende sasa na wewe.
Msirudi mmevimba tu huko.
Ni Mission Town lazima nipate njia. Mission Town napambana kila saa, kuna kurudi nyuma, lazima nifanikiwe. Mission Town maisha yananiita, kutoka chini kabisa mpaka juu nitafika. Mission Town niko tayari kwa vita, na imenifundisha sitaki kurudia. Mission Town ndoto zangu ni kubwa, hata wakinibeza nitapanda juu tu. Simu mkononi natafuta connection.
Mtu mwenyewe ndo huyo.
Haki ya Mungu, ila leo kweli kazi ipo. Sikia ng'ombe kitu. Mimi utanisamehe sana ndugu yangu. Mimi nipo kazini. Ingia na nile ndani.
Jamani, Ayasi, mbona mnanifanyia hivyo na
Hey!
Jamani, Ayasi wewe ndio kunifanyia hivyo. Mimi kila siku wewe unaniharibia tu. Hata mimi mume wangu nitamwambia nini Ayasi jamani? Ah. Ah.
Unadaiwa 200,000. Tulia.
Jamani, kwa nini mnanifanyia hivyo jamani? Ayasi wewe kunifanyia hivyo, mimi mwanzo ameniharibia kwa mume wangu afu tena.
Ayasi wewe kunifanyia hivyo. Sasa mimi sina piga hela.
Jamani, Ayasi. Ayasi basi. Hebu acha hizo jamani. Ayasi jamani, hebu Ayasi jamani, kunifanyia hivyo mimi Ayasi.
Hapo. Piga hesabu shilingi ngapi hapo? 20,000, 30,000. Bado nani leo? Nani hiyo? Chukua nani tu.
Ayasi, Ayasi wewe, Ayasi wewe kunifanyia hivyo Ayasi wewe. Yaani kila siku mimi unaniharibia tu mambo yangu. Mimi mume wangu nitamwambia nini lakini?
Sasa mimi mwenyewe nitamwambia nini? Basi wangu amenipata sasa mimi mwenyewe nitamwambia nini?
Ehe, Ayasi, bwana nimekuona. Hivi wewe kwani kila siku unaniharibia? Mara kwanza tumepanga dili, umelipwa pesa na mume wangu akakupa pesa ukaja ukaniharibia. Mara ya pili tena umeniharibia. Hivi Ayasi, unanitafuta nini katika ndoa yangu mimi? Safari ya pili tena unakuja nyumbani kwangu unanichukulia vitu vyangu. Kwa hiyo unataka kuniharibia ndoa yangu, si ndio?
Mimi nimekuja kuchukua vitu nyumbani kwako. Eh?
Mimi ndo nimekuja kuchukua vitu nyumbani kwako. Yule mume alinifuata, alikuwa aliniambia kwa wewe anakudai. Lakini ile issue ya mwanzo mimi sikatai. Ile mume wako alikuzidi hela wewe, alinipa hela zaidi. Sasa mimi nifanyeje?
Sikia nikwambie, au unamtaka mme wangu wewe? Eh? Niambie kama unamtaka mme wangu, kwa sababu kila siku unaniharibia kwa mme wangu.
Ah, Michu, Michu, Michu. Mimi sijashikwa bega. Sijashikwa bega. Kabisa mabega. Si unaona? Na mzigo upo. Mimi nimtaka mume wa nini sasa? Hapo cha kufanya Michu, wewe tafuta hela, michongo irudi upya kama zamani. Zamani ilikuwa makuku, maegishofti, manini, chakula mchana kisinia. Aya, sasa hivi ndugu yangu, apeche ya lolo, meni ya abegeje abegeje, amna kitu. Michu, wewe bwana, ndoa yako mimi sitaki kuiharibu. Wewe mwenyewe ndio umeenda kumkopa yule mdada. Mimi kanifuata, kaniambia bwana twende ukanisaidie sehemu fulani kuna issue hii na hii. Mimi kweli kuja pale, bwana ndo nakukuta wewe. Lakini wewe usijali. Tafuta hela. Tafuta hela turudie urafiki wetu, au sio?
Sasa sikia, nitakachokufanyia katika maisha yako hutokaa usahau. Mimi ni mtu mbaya na nione tu hivi hivi na hutosahau katika maisha yako. Pumbavu.
Nina ndoto kubwa, siwezi lala chini. Kila siku naamka naipigania mimi, jasho linatiririka lakini sitakata tamaa. Hii ni Mission Town, lazima nipate njia. Mission Town napambana kila saa, kuna kurudi nyuma, lazima nifanikiwe. Mission Town, maisha yananiita. Mtaa unanilea ni Mission Town, eh. Nimekuwa mtaa.
Ah, bwana. Nabia mzee mwenyewe.
Bwana Yasko.
Nabia mzee wangu.
Karibu kae shehe.
Bwana, mguu kwa kwako lazima nitulie kidogo.
Kama mguu wangu nipe. Tena mguu wangu ulivyokuwa mzuri afu una supu unaupiga supu asubuhi unaunywa na chapati hizo.
Mbili.
Maneno yako sasa. Mengi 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 mengi.
Yaani nikwambie kitu, mimi maneno ndio yananiweka mjini, yananifanya nakula, nalala, naamka, nakunya, naenda chooni. Njia ya chooni isiyote nyasi kwa sababu ya nini? Ya maneno. Bwana. Karibu ndugu yangu.
Nishakaribia ndugu yangu kama unavyoona hapa. Na uzuri nilikuwa nakuja kwa nia ya kukutana na wewe ndugu yangu. Na jambo ndugu yangu, na jambo.
Na hapo ungechelewa kidogo, unajua kabisa mimi mtu wa mzee wa mishemishi. Ungechelewa kidogo tu. Sipo.
Unajua bwana ndugu yangu, mi bwana nisiwe muongo au nisijing'ate sana, niwe kwenye mstari.
Nyoka.
Familia bwana, hapo unavyoona nilikuwa nipo nyumbani nikapata hili wazo na nikasema ujana una mwisho. Mambo ya huku mara kule unachovya chovya, mwisho wa siku utanukia kwenye mabalaa.
Ndio.
Miwasho mara o wengine. Sina ndugu yangu. Mimi ndugu yako hapa nilipo sasa hivi umri unaenda, midevu ishashuka.
Ndio.
Familia.
Unajua nini? Kuna zile nywele zinaotaga kisirisiri, kuna zile za huku na za huku na za huku. Ukishajiona unaanza kuwa mtu mzima, unajua zile ndo zinaanza kuota mvi.
Ndio.
Hayo mambo ya sayansi uyaelewi. Wewe eleza shida ndugu yangu.
Nimekaa ndugu yako, nimeangalia muda unaenda. Ndugu yako bwana, mimi nataka nioe kabisa.
Sasa ndugu yangu, swala lako umelifikisha mahala, sehemu sahihi, mahala panapostahili kufikisha swala lako.
Ndio.
Swala lako ukilikabidhi kwa dalali wa dunia Ayasi. Sawa, mimi ndo ninajua mtaa huu mwanamke gani wa kuolewa, mwanamke gani wa kuchezea, huyu wa kupiga na kuacha, huyu wa kuuza bei ya juu, huyu wa kuuza bei ya chini. Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Mavambo. Mzee Mavambo huyo ana pisi yake moja matata sana. Mtoto kwanza dini imemkolea. Heshima zote anazo. Mtoto kakamilika kuanzia juu mpaka chini, mrefu fulani ana kidude kidogo fulani.
We. Usiniambie bwana ndugu yangu. Hebu unapomuelezea kama namuona. Unajua ndugu yangu, sikiliza. Hapa ilipo ndugu yako mambo sina muda wa kupoteza.
Ndio.
Yaani kama kaela kama hali nishakameki.
Ndio.
Hela ya barua nishameki.
Ndio. Ndio.
Hapo unavyoongea mtoto sifa zake unaniambia. Yaani mimi naona muda kusubiria ndugu yangu. Cha kufanya shehe, mimi nikitoka hapa. Nadhani leo kesho mimi unasikia muamala umeingia kwako kabisa kwamba wa barua upeleke posa kabisa.
Swala limeisha. Shehe wangu, swala limeisha. Wewe ni hivi, mimi ninapotoka hapa naenda kwa mzee Mavambo.
Ndio. We
Nikitoka hapa naenda kwa mzee kwa ajili yako.
Mavambo. Yaani hapo mambo hakuna kulaza damu.
Sasa mimi changamoto yangu ni moja tu.
Ndio.
Kwenye hela yangu usinipunguzie.
Swala la hela yako ndugu yangu tutajiongea vizuri na wewe kwenye simu, usijali.
Kwenye simu, au sio? Basi ndugu yangu swala limeisha.
Ila hilo swala kwa mzee Mavambo hilo moto usipoe.
Laki hiyo. Laki hiyo moja ya kwangu pembeni.
Ah, wewe naye ndugu yangu wewe kwenye swala la hela tu na wewe.
Ukizubaa tu mimi na uaga mama swala ya watu na yaua kabisa.
Mimi naona wewe ukikaa sana hapa mambo atakuwa hayaendi.
Fanya Sawa.
Fanya hicho nilokuambia. Sawa ndugu yangu. Mimi hapa naelekea nyumbani.
Niachie mkono wangu shehe. Ah, nenda. Nenda.
Ah, shehe wewe. Familia zingatia basi.
Usijali.
Hamna shida.
Ona vijana anataka kulala uchi, amechoka, yaani nguo zake anazichukia kulala nazo. Ndoa ngumu, unataka ulale uchi, utaweza kuhimili mishindo eh? Haya, hakuna kunyimana kwenye ndoa. Ah, unaweza kuvumilia kunyimwa usiku, unautaka unaugusa hivi, mtoto anakwambia nipo kwenye siku zangu, alafu upo ndani ushauri pia mahali umenyimwa. Ah, masuala ya ndoa magumu. Sema acha nikamtafutie mke kijana.
Muda usubiri, ndoto zinaniita, nikipumzika kidogo njaa inanikumbusha. Nimeona mengi.
Odi.
Karibu.
Mzee Mavambo. Habari bwana chao.
Ah, salama tu, karibu.
Safi tu changu. Unajua vijana sisi tukija kwenye miji ya wakubwa kama nyinyi tunahitaji sapoti nyingi sana kutoka kwenu wazee wetu. Uzima kwanza upo mzee wangu?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na rehema na utukufu ndio kwake.
Na kwa jinsi tu unavyoonekana uzima upo mzee wangu. Mzee wangu hapa bila kupoteza muda nikueleze tu kilichonileta. Bwana, hapo kuna kijana anaitwa Yasi. Mrefu hivi mweusi, bwana, sio mnene sana, sio mwembamba sana, sio mweusi sana, sio mweupe sana, yani yupo katikati kwenye kila kitu. Mungu kamjalia rangi tu nyeusi.
Maana yuko kama mlami huyo.
Oho. Sasa huyo bwana anataka kuoa. Amemwona binti yako. Na ametokea kuvutiwa sana na binti yako. Anataka kumuoa binti yako, ndo mimi nimetumwa kama mshenga hapa, ndo nimekuja hivyo mzee wangu.
Yaani anataka kuwa mimi mkwewe.
Aswa, wewe ujue mzee, ujue. Nafikiri enzi ya ujana wako ulikuwa unaelewa vitu vingi sana kwa wakati mmoja, yani kwa haraka haraka.
Nataka niulize kijana huyo anakunywaga mchuzi wa pweza?
Kijana kuhusu mchuzi wa pweza, sasa mimi hapa sijui, mwenyewe mgeni.
Alishaye kula urojo?
Kuhusu urojo mwenyewe mgeni.
Aha. Vipi huyo awe anaweza kulala uchi huyo?
Masuala ya kulala uchi, unajua mtu mpaka anataka kuoa, unajua kajikamilisha, masuala ya kulala uchi anayaweza.
Unaona kijana huyo anaweza akapigana?
Kupigana anaweza.
Aha.
Kwa jinsi ninavyomuona yeye, kwanza mweusi. Mrefu, sio mfupi sana wa kupitiliza. Mrefu kidogo. Sijui umenielewa? Sio vijana balobalo wenyewe mnaita, na mimi mara kama nataka niige lafudhi yako, sio balobalo.
Wala si sharobaro.
Wala sio sharobaro.
Basi sawa, kama anaweza kupigana anaweza kunywa mchuzi wa pweza, sijui pwiza. Pweza yo kama anaweza kunywa.
Ndiyo.
Kahawa anakunywa.
Kahawa anakunywa, yule kahawa anakunywa. Kwa rangi ile asinywe kahawa, mtu mweusi asinywe kahawa mzee.
Kashata anakula.
Ah, yule anakula.
Samaki akimla hivi anamgeuza tena samaki au amgeuzi?
Sasa hapo mzee wangu mimi sijui, hapo mimi mgeni.
Ah, samaki amgeuzi. Basi kama ageuzi samaki wala haina shida, huyo atakuja nitampa mke mimi, wala hakuna tabu. Ha, sasa huyo na maana kama anakunywa mchuzi wa pweza alafu anakunywa kahawa, manake huyu mtu halali.
Ndio.
Kwa hiyo mwanangu anaenda kupigwa kipigo cha mbwa.
Mzee, mbona kama unamwonea wivu mtoto?
Ah, manake hapo napiga mahesabu ya mahali, kwa sababu mtoto anaenda kule mpaka anakonda. Kuna wengine kupumua kwake labda mtu akiwa anacheza Simba na Yanga labda ndo anapumzika, lakini kila siku mtu anakuwa na show za Diamond, sio za nani, sio za nani, zote anakuwa nazo.
Mimi vitu vingine sijui. Sasa wewe mzee wangu kuhusu mahali hapo kila kitu kijana yuko vizuri. Na mimi nimeleta taarifa hizi kwako kwa sababu vijana sasa mnatuona kama watu wauni wauni. Vijana wengine sasa tumejirekebisha.
Unataka kuoa we?
Kijana anataka kuoa.
Ngoja nimwite Mama Maida. Wewe Mama Maida. Mama Maida.
Wapemba eti hala hala haliwa.
Mama Maira ni. Sema Rebecca. Haya njoo. Ujua mchere ushaiva hapa. Njoo kae. Kaa hapa. Huyu ndio kipenzi wangu huyu. Mzuri eh.
Ah, mkeo umejitahidi.
Mke wangu mimi mzuri hasa.
Huyu ndo kamzaa binti yako.
Maira tumempata tukiwa darasa la 4 yule. Tunakumbuka siku ile ilikuwa tunacheza cheza kidakidaki. Basi nikwambie. Barua imekuja hapa. Ehe, barua huyu kaleta barua. Ukimwangalia hivi jinsi alivyo unaona kama muuni, lakini ndo kaleta barua ya mtoto wetu.
Anaolewa.
Mwanangu anaolewa jamani.
Maila anaenda kutumikia ndoa sasa. Shughuli anayo na vile mvivu yule.
Bamkwe, eti bamkwe. Mimi kumbe mimi mshenga nishasahau. Mkeo vile vigelegele avirudie.
Unaweza ukarudia kwa faida.
Vigelegele. Sasa hapo Umesikia mambo hapo?
Mwanangu anaolewa.
Hapo sawa Waswahili hapo tunamalizia kupiga hapo tunamalizia. Ai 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 ai. Sikia mzangu, tusipoteze muda. Saa 1 mimi nawaletea mzigo wenu, sawa?
Mbona zungumza kama Munguja huyu? Naye Munguja huyu.
Ah, sasa si nyinyi mmeshazoesha. Yaani mmezoesha tayari mimi nisha.
Walete basi, kalete hiyo barua mke wangu.
Basi mimi nkuja.
Wewe ukichelewa mimi naenda zangu kunywa kahawa.
Wallahi mi waja. Ila nyinyi bwana lafudhi zenu waja. Mi waja.
Nenda basi wewe, mbona unazungumza sana wewe?
Aya.
Una usimwangalie na mbona kwa hivyo na wewe? Mkweo huyu umwangalia nini wewe?
Mimi mshenga sio mkweo.
Ah, nani mshenga huyu? Wewe mshenga.
Yaani mimi kama naweza kupindua meza naweza tu. Mi waja.
Hebu nenda bwana wewe.
Waja.
Ananitania mimi anchukua mimi mjukuu wake, mimi babu yake.
Marafiki akipotea, wengine jela, wengine wameka kokotea.
Ukanitolea la kawa.
Jamani, Haya, nimekuelewa.
Na kwamba ukanitolea la kawa. Unipe na sigareti.
Sawa.
Na sigareti tena unipe.
Kila kitu.
Ah, mwite Maira. Nataka kuvuta sigareti mimi. Na kama dakika 5 sijavuta sigareti mtaka nachelewa eh.
Nauliza nyinyi mnachelewa. Ah. Kwa hivi nyie akili zenu zinakuwa kaa wanani hawa? Wanani? Maira ni kipenzi changu, mtoto wangu weye, nikupishe ushakuwa hela wewe. Mtoto wangu ushakuwa hela weye. Mtoto wangu fedha weye. Nimwambie au nisimwambie? Nimwambie nisimwambie?
Mwambie Mungu.
Nasema nsiseme nsiseme?
Sema.
Sasa nikwambie Maila. Maila wewe ushakuwa mkubwa sasa hivi. Leo hapa mtu nkuja hapa nitaka nitoa nini ujue? Nataka kutoa barua saa 2 hapa, barua nkuja hapa nyumbani. Kwa hiyo wewe ushakuwa mkubwa sasa hivi, nataka uolewe. Sawa, umeshanielewa eh?
Ndio baba.
Mumeo anakunywa mchuzi wa pweza, ujipange. Naongea kabisa hapa sasa, nikimwacha utaenda kuvurunda huko. Anakula kashata na kahawa, manake halali huyo mtu akija nyumbani manake nshudi mpevu huyo. Sawa eh? Kwa hiyo mtoto wangu usije ukaniangusha mie. Mimi nisema kwamba wewe unatoka hapa kwenda kule uenda kutumikia ndoa. Sawa eh? Umeelewa eh?
Sawa baba, nikuelewa.
Umeshakubali eh? Ushakuwa mkubwa inabidi uolewe. Umekubali eh? Ongea kwa nguvu nikusikie, ndio baba muangalia chini hataki kuolewa huyu eh.
Baba, nimekubali kuolewa.
Maila mwanangu, umekubali kuolewa kabisa?
Mbona uliza mara mbili wewe unataka gaili huyu? Unataka gaili eh? Unataka gaili? Sasa nikwambie kitu. Katika helo nimemwambia mama yako anitolee hela sigareti. Mimi mvuta sigareti ujue. Sasa sitaki tena uje kunipindisha pindisha make wewe wapenda hela kuliko kitu chochote na sula mama. Mama yako mzuri hasa, lakini ndio hivyo hela sigareti utoe mke wangu.
Mimi nakuelewa mume wangu.
Maila unaweza kwenda kuendelea na mambo mengine.
Sawa baba.
Lakini hapa na furaha mume wangu.
Kwa nataka kusema hapo nitaenda kunywa pweza sasa hivi, hela iliyokuwa ndani si hela inaingia. Nenda nyumbani we, nenda ndani ukafanye kazi unuka. Milioni 5 hiyo. Hiyo inakwenda milioni 5, milioni 6, milioni 7.
Jamani mume wangu.
Mtoto mzoefu. Hata kuogopa ogopi.
Watoto wa siku hizi mume wangu.
Na maana kashaanza hii michezo.
Yaani lakini mwanao bwana usimalize maneno.
Basi na nyamaza.
Lakini mimi bado nashikilia njia, hata giza likija na jua kuna mwanga mbele pe. Nina ndoto kubwa, siwezi lala chini. Kila siku naamka naipigania mimi, jasho linatiririka, lakini sitakata tamaa. Hii ni Mission Town, lazima nipate njia. Mission Town napambana.
Aha.
Asalamu alaykum.
Safi, wa alaikum salamu, shikamoo, sijui marahaba, sijui nini.
Ah, marahaba.
Ndugu yangu.
Asalamu alaykum bwana.
Pacha. Umefanana na yule msanii anaitwa Clan Vevo, sijui Vevo nini, sijui umefanana naye sana.
Sikiliza, yule ndo amefanana na mimi. Yaani yule ndo kafanana na mimi, sio mimi nimefanana naye.
Ah, wewe hujafanana naye.
Hapana.
Ndugu yangu.
Ndio.
Niambie.
Ndugu yangu, mimi na shida.
Ndio.
Bwana, mimi nataka kuoa. Nataka bwana mwanamke wa kuwa naye nyumbani pale, awe anasaidia kazi mbili mbili tatu hizi, masuala ya kufua, masuala ya kutandika kitanda, masuala ya nini. Masuala ya kuishi peke yangu peke yangu, mimi nishachoka bwana.
Ndio. Ah, kwa hiyo ndugu yangu wewe umechoka kulala na nguo, unataka ulale uchi, nguo zako unazichukia.
Kuna unalala uchi?
Kwenye ndoa?
Eh.
Kwenye ndoa unalala uchi, hujui. Sasa unataka kuoa na hujui wewe ndugu yangu, wewe chizi. Ah, mwanamke nikutafutie mimi.
Tafutie mwanamke.
Ndio.
Kama kawaida yako. Ukishampata, mimi na wewe tunamalizana.
Subiri hapo hapo. Kwani leo kuna shida gani? Yaani kila mtu anataka kuoa. Au mtaji ni waoa amekuja. Fresh hela nyingine. Ehe, ndugu yangu, twende kazi. Kesho umeoa.
Ah? Acha masiara bwana.
Masiara ya nini wakati nakwambia ukweli kesho umeoa?
Nakutegemea.
Kesho unaoa. Si umejipanga mahali si unayo?
Kila kitu kipo.
Hela ya posa si ipo?
Kipo.
Hela yangu
200,000. 200,000. Tena ninayo hapa hapa mfukoni.
Ah, usinipee hapa mbele za watu. Sawa. Wewe cha kufanya ni namba yangu si unayo?
Ndio.
Weka miamala yote.
Au sio?
Weka mzigo kama ulivyo.
Namba ile ile.
Namba ile ile cash.
Sawa.
Weka mzigo
Cash.
Wa kwangu 200,000.
Cash.
200,000. Shehe 200,000. Kesho umeoa. Wewe andaa tu ndugu zako, ambie majirani kesho unaoa.
Tegemea wewe.
Dalali wa kimataifa, mshenga wa kimataifa. Sasa hivi naenda kama mshenga. Naenda kama nani?
Kama mshenga.
Naenda kama nani?
Kama mshenga.
Kesho unaoa. Ulikuwa unaelekea hapo, ulikuwa unaelekea huku, unaelekea huku.
Nilikuwa nakufuata wewe.
Ulikuwa unanifuata mimi?
Sasa mimi narudi nyumbani.
Eh, au urudi nyumbani?
Eh.
Kesho umeoa, nenda nyumbani.
Haya sawa.
Kesho umefanyaje?
Nimeoa.
Kesho umefanyaje?
Nimeoa.
Umeoa kesho. Ah, vijana wa huu mtaa mpatwa na nini? Sasa hivi tena nimekuwa siuzi nyumba, sidalali mademo, sasa hivi nadalalia ndoa. Kazi imeisha. 200,000, yule 100,000. Wa 100,000 amepigwa chini hivi hivi.
Pambana kila saa, hakuna kurudi nyuma, lazima nifanikiwe. Mission Town, maisha yanani.
Yaani kaka
Na nakwambiaje mdogo wangu? Nakwambiaje? Kwanza huyo mtoto nimemuona.
Mama
Mtoto mafuta dogo zangu mafuta.
Kutoka chini kabisa mpaka juu.
Jamani majirani anaoa. Yaani kaka kwa handsome boy huyo mwanamke yani akija kwanza nitamchapa ajue kama mimi ndo ifi wewe mtaa mzima utajua.
Nitafika. Mission Town niko tayari kwa vita, na imenifundisha sitaki kurudi.
Hebu tulieni, tulieni, tulieni. Katika wewe na wewe nani anakuja kuoa hapa?
Sisi hapa sisi tumekuja hapa kuchukua mwanamke. Na yeye tayari tushatoa. Au sio bwana?
Ndio.
Tunataka mwanamke wetu bwana.
Watimue hawa wauni. Haya.
Aha, kwa nyinyi mnaniletea mimi ufatane mke wangu. Ndani nina jini sina jini?
Una majini.
Mimi na ujua uchawi si hujui.
Unajua mume wangu.
Na bunduki sina.
Una bunduki mume wangu.
Na mashetani sina.
Unayo.
Nyie jini wangu ngeletana nyonya damu wote nyie hapa. Hebu mimi sitaki matatizo. Ngoja niwatolee mtu wenu hapa muondoke naye. Tunanyonya damu watu wote. Wewe kenge.
Toe!
Wewe.
Ni Mission Town, eh. Nimekuwa mtaani hakuna rahisi, kila kona stress, kila mtu ana kasi, muda usubiri, ndoto zinaniita, nikipumzika kidogo njaa inanikumbusha. Nimeona mengi, marafiki wakipotea, wengine jela. Mtaa unanilea ni Mission Town, eh. Nimekuwa mtaani hakuna rahisi, kila kona stress, kila mtu ana kasi, muda usubiri, ndoto zinani.
Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Eh, safi kabisa.
Sema unajua nini?
Eh.
Wewe jao sana ndugu yangu. Huu mguu unaoona hapa wa kwako. Kwa sababu mimi nakupigia simu zangu ndugu yangu kokote ndugu yangu.
Bas, yaani unavyoona huu mguu ulikuwa unakuja nyumbani kwako.
Ndio.
Bwana, nimeona Miss Nicole kama nne nikasema huyu ndugu yangu atakuja kufa. Huko nyumba inaungua. Na hapa nikasema hapa moja kwa moja kwa tajiri. Eh bwana, wewe niambie kipengele nini? Mimi nakusovia. Si unajua mimi mzee wa pap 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 pap. Vitu vyote tunaweka sawa. Simu nyingi.
Hapa bwana kipengele. Nahitaji mtoto wa kike mzuri. Mwenye shepu fulani hivi. Amazing sana. Alafu kuhusu mazingira mengine, mimi nitakuzingatia ndugu yangu.
Nisikize ngombe kitu.
Ndio.
Katika vitu vyote ambavyo wewe hujawahi kukosea, Ni kuchagua dalali kama mimi.
Sawa.
Dalali ni mmoja tu.
Ndio.
Mzee wa Mission Town. Niko peke yangu katika huu mji. Nisikilize nikwambie kitu.
Ndio.
Naenda kukuletea pisi kama unavyoitaka. Kwanza nataka unielezee pisi ya namna gani unaitaka. Yenye shape kidogo, mrefu, mfupi, mwembamba au mnene mnene.
Hapo kwenye upande wa pisi nataka mdada fulani mzuri awe na mvuto. Alafu awe na uvimbe kidogo.
Awe na uvimbe kidogo.
Asiwe kama mimi. Ndio. Naomba unisaidie ndugu yangu.
Sawa. Vitu vyote vipo sawa. Mchongo Ankara, Njuruku.
Kuhusu pesa wewe usijali. Yaani mimi pesa ninazo. Wewe ondoa shaka, mimi pesa nitakupa.
Sio nakuletea mchuchu alafu unakuja kuniletea masuala ya zahama nyumbani kwako, utakuja kuona na wabaya. Mbona unanijua?
Yaani kuzungua labda uzingue wewe. Yaani mimi niko fresh kabisa.
Basi swali limeisha. Wewe nenda nyumbani, mimi nakuletea mchuchu.
Ndugu yangu.
Dakika hizo.
Ndugu yangu.
Nisikilize. 5 jumlisha 5 ngapi?
15.
5 jumlisha 5 ngapi? Wewe
Ah, sawa, 10, 10.
10. Dakika 10.
Haya, sawa. Haya. Wewe.
Nakuletea chuma.
Haya.
Nimekuwa mtaani hakuna rahisi, kila kona stress, kila mtu ana kasi. Nimeona mengi, marafiki yakipotea, wengine jela, wengine wameka kwa kotea, lakini mimi bado nashikilia njia, hata giza likija na juna kuna mwanga mbele pea. Nina ndoto kubwa, siwezi lala chini, kila siku naamka naipigania.
Maira. Maira. We Maira.
Be, karibu.
Mimi kuharibu nishazoea mwenzako. Mambo ya kuharibu haribu haya vitu vyangu.
Basi una jambo hivyo. Masuala kucheka huko.
Jambo kweli ninalo. Nisikilize nikwambie kitu. Kuna mshefa huko umejitokeza. Mkaka fulani hivi mweupe mrefu kaenda hewani, Mungu kamjalia kifua kidogo anacho, pesa ndo usiseme. Sio shida zake hizo.
Vitu vyangu.
Sikia nikwambie kitu sawa? Mimi nishamalizana naye. Nakuelewa mambo yako, unanielewa mambo yangu.
Kama unavyonijua.
Mimi nikifika pale nataka nimalizane naye. Nimalizane naye yani. Sijui umenielewa? Alafu wewe utamalizana naye mwenyewe.
Sio mtu hapa mtaani.
Sio mtu hapa mtaani, mimi nakuelekeza.
Hapana, watu hapa mtaani wanapenda kukopa. Na mimi sitaki kukopa. Unajua tuna maisha sasa hivi magumu.
Sasa kukopa unatokea wapi tena hapo mikopo?
Mimi sipendi kukopa kwa sababu najua watu hapa wanapenda sana kukopa. Sio mtu hapa mtaani.
Sio mtu hapa mtaani, nakwambia yule kama sio Mjerumani yule, Mjamaika.
Mimi nakuamini.
Ah, Cristiano Ronaldo mtupu. Mimi nakwambia mwenyewe nimemwona hivi kanipigia simu hivi nimeshangaa nimeona. Namna gani jini sio jini hayo mkaka tukapendeza fresh ana kablichi fulani hivi ka Kikongo. Ndio kabisa hata nyuma kidogo nione vitu vyangu basi.
Ah, jamani. Haya, sina liona.
We.
Watu ushavurugwa. Haya, wewe mshefu wako huko.
We? Wewe mshefa sijui itakuwaje? Kama mimi nimevurugwa hivi. Ah, mshefa kavurugwa sana. Leo anafariki mshefa.
Ana pesa kweli? Si unajua mwenzo mimi napenda hela.
Nikwambie kitu. Mimi siwezi kukupeleka sehemu ambazo wewe unaweza ukahangaika hangaika au ukapata shida, ukapata shuku. Shuku za nini? Mtoto wa kike. Nisikize nikwambie kitu. Leo kapakaze mavi chumba kizima. Paka mavi, paka mavi, paka mavi.
Si unajua show yangu. Ah, yaani kama mgeni na mimi vile.
Wewe sikia ngombe kitu. Ukienda huko ukisema ukavae sijui mpaka utoke, tutakesha. Wewe sikia, vaa viatu. Nataka eti vaa. Au hata hivyo hivyo tu twenzetu.
Hapana bana, ngoja nivae, navaaje dela jamani.
Wewe sikia nikwambie kitu. Huyo mshefa hauna mambo mengi. Yeye kaniambia tu anataka vitu vyake, mtu ana kipotobo kidogo yani namna fulani.
Basi ngoja nikavae.
Au usivae bwana wewe, twende bwana, unachelewa bwana.
Basi twende, twende.
Mapema.
Twende.
Funga mlango ataiba.
Ah, man, mpaka nasahau mlango kufunga. Ndio pesa inachanganya watu. Twende, twende.
Huko tangulia. Mimi nikae nyuma nilipo.
Lazima nipate njia. Mission Town napambana kila saa, hakuna kurudi nyuma, lazima nifanikiwe. Mission Town Yananiita kutoka chini kabisa mpaka juu nitafika. Mission Town niko tayari kwa vita, na imenifundisha sitaki kurudia. Mission Town ndoto zangu ni kubwa, hata wakinibeza nitapanda juu tu. Simu mkononi natafuta connection, deals ndogo ndogo ndo zivalumisha. Wengine wanacheka hawajui ninapitia, usiku sina usingizi, mawazo nazunguka. Mama niombea, anasema nisimame, nikianguka leo kesho lazima ni
Njoo bado. Vipi? Njoo mara moja, njoo.
Tabule. Vipi?
Oya, vipi?
Unaitaka mali?
Ah, mwanangu fanya mpango mwanangu.
Umevutiwa nayo?
Oya hapo.
Nisubiri.
Kiasi chochote mwanangu. Oya, kuna jiwe mbili hapo mwanangu.
Kiasi chochote.
Fanya mpango.
Nisubiri basi, punguza pupa.
Oya, nakusubiria hapa hapo mwanangu, usichelewe.
Nisubiri hapo, usije ukaondoka.
Ah, mimi siondoki.
Mtaa unanilea ni Mission Town.
We Tozi, mablichi. We mweupe. Tulia.
Ndugu yangu. Bwana we. Naona.
Mali safi.
Ndio.
Zunguka basi aione kidogo. Umeona?
Umo umo yani.
Hivyo.
Vitu vyangu kabisa hivi. Njoo. Ingia ndani. Ase jamaa kiboko bwana.
Sasa kabla mali haijaingia ndani ndugu yangu.
Ndio.
Masuala ya maokoto.
Maokoto. Sasa ndugu yangu maokoto. Mimi nakukushia kwenye simu. Wewe utanitajia namba zako za simu hapa nikutumie.
Andika hapo 06 665 730.
730. Jina la kuja nani?
Omari Mdambangule.
Kweli namba bure.
Hela nimeiona.
Umeiona? Okay.
Anaweza kweli?
Wewe naye anaweza nini? Wewe umefuata kuyaweza huko umefuata hela. Wewe tafuta hela. Sijui umenielewa? Nenda kule kamalizane naye.
Karibu sana.
Akajipigia vitu vyako.
Kwa kumbe ndugu yako eh. Ila kiboko. Kila la heri bwana.
Nenda bwana wewe, kila la heri, nataka niwaone mkiingia ndani.
Tunaenda ndani. Kila la heri. Haya.
Anaaga sana huyu. Subiri nikamsikilize na yule.
Subiri ndoto zinaniita, nikipumzika kidogo njaa inanikumbusha. Nimeona mengi mara.
Ndugu yangu sio kwa kukimbia huku. Yaani nilikuwa ninakimbia na kuwahi kwa sababu umeniambia kuna laki hizo Na mimi nataka laki hiyo.
Ndiyo. Sasa mbona tena umerudi mwenyewe ndugu yangu?
Mrudi mwenyewe vipi? Kwani si ndio nimekuja tukubaliane kwanza na kukubizaje mali kabla hatujakubaliana shehe?
Haya, sema sasa, mimi nakusikiliza.
Nisikize nikwambie kitu. Pale mimi nimempeleka kwa mshefa. Mimi nakwambia ukweli na unajua kabisa mimi sina mbambamba. Mimi ndo dalali top in town hapa Tanzania nzima, hakuna dalali mkubwa kama mimi. Sijui umenielewa? Sasa sikiza nikwambie kitu. Kule kapanda dau 150. Sijui umenielewa? Kwa hiyo hapo unatakiwa una 100 hizo 200, mimi ndo naweza kukubali kwenda kuua kule issue ya kule namleta kwako.
Sasa sikiliza mwanangu, hiyo 200 mwanangu sio shida.
Unatoa 200?
Oya, mimi natoa sasa hivi hapa.
Nisikilize mimi kwanza. Unatoa 200 last man.
Mimi natoa mwanangu 200.
Last man unatoa 200.
Oya mwanangu, unajua unachelewa ujue. Nitagairi ujue.
Ba, wewe mimi sina, mimi nimekupangia issue, mimi sina ndo nani mastermind kila kitu. 200 kwa mara ya kwanza.
Oya mwanangu, oya mimi 200 natoa mwanangu.
Mimi napenda hela wewe.
Mimi napenda kile kitu mwanangu. Unajua kile kitu sio nani mwanangu.
Wewe unapenda hicho kitu, mimi napenda hela.
Sasa ndio hivyo sasa. Wewe unapenda kitu alafu wewe unapenda hela, mimi napenda kitu.
Unajua mpaka wanataka kuniuliza mimi napenda hela.
Oya mwanangu usilie bwana. Oya fanya hivi mwanangu. Mimi nakusubiri hapa hapa. Yaani hapa sibanduki mpaka nishikane na huo mstimu hiyo.
Nisubiri hapa hapa. Last man.
Oya 200 zitakupita hizo mwanangu.
200.
Zitakupita.
Nisubiri hapo.
Poa, mimi nakusubiria. Jamaa na hela huyu.
Mission Town napambana kila saa, hakuna kurudi nyuma, lazima nifanikiwe. Mission Town maisha yananiita, kutoka chini kabisa mpaka juu nitafika.
Nanilio nani? We Tozi. Mablichi. We mablichi.
Ndugu yangu nakusumbua.
Vipi tena?
Hamna. Ndugu yangu hapa. Nisikilize vizuri. Kuna kachangamoto kidogo kametokea. Lakini haka kachangamoto nilikuwa nataka unitie nanilio nani niongee naye hapo binti niongee naye mwenyewe.
Uko sawa kweli wewe?
Wewe nisikilize nikwambie kitu. Sio kama Sio kama mimi naondoka naye.
Changamoto ipi ndugu yangu?
Wewe leo vitu vyako unajipigia kwa ndugu yangu. Kwani vipi ndugu mshaanza ni?
Yaani bado yani hapo unapoona hapo ndio tulikuwa tunaanza mambo yetu haya. Sasa unaingia tu unagonga mlango, ya kazi gani tena? Hebu acha bana, hebu. Nenda afu nitakucheki.
Nisikilize kwanza, nisikilize.
Ndio.
Wewe niitie mara moja. Mimi naongea naye hapa hapa afu anarudi zake ndani.
Mara moja. Dakika mbili.
Mara moja.
Nakujua.
Usijali, usijali tuanze changamka. Mtu ana hela, mtu ana hela. Afu anataka kula vitu vizuri. Hela 50,000 apate mwanzo kapanda kule na. Ndugu yangu. Familia. Njoo kwanza. Naongea naye hapa hivi. Njoo kwanza. Sasa sikia. Hapa kuna mshefa kwa mwingine. Umezidi hela. Sijui umenielewa. Wewe alikuwa anatoa 50 kwa 50. Ule kule umetoa laki kwa laki. Yaani mimi laki mimi, laki wewe. Na hiyo huko nikinani nikijumlisha huko mnapata 90. Wewe unakula 200 kama na 20. Jamani, masuala ya hela. Sasa sikia nikwambie kitu. 50 yako mimi nitakupa. Huyu hapa tunatakiwa tumtoke. Unajua tunamtokaje huyu? Hapa tunamwambia wewe mama yako amezidiwa hospitali hoi hoi.
Kwa hapa nilie.
Fanya kama unalia fulani hivi, unatoa michozi fulani. Sijui umenielewa? Usiniangushe.
Nitalia.
Usiniangushe. Wewe kwenye masuala ya kuigiza uko vizuri unajua.
Ngoja nianze.
Sasa sikia, wewe anza kulia mimi nampanga. Nani nani? Nisikize nikwambie kitu.
Ndio. Njoo.
Subiri kwanza, tulia. Wewe acha, unajua una mapepe wewe. Umemwona huyu? Amefiliwa na mama, eti amefiliwa. Mama yake mdogo yuko hospitali anaumwa huyu huyu.
Sikiliza sana ndugu yangu. Nilikuwa naomba tu kama dakika mbili, alafu nikishamaliza chukue nenda naye.
Mamake yuko huyu. Hapa nataka nini? Sawa, sikia kama kitu sisi tunaenda. Wewe atarudi.
Nisikilize nikwambie. Najua amezidiwa na mimi mwenyewe nimezidiwa. Dakika moja tu alafu muende naye.
Acha utoto bana, subiri kwanza.
Sasa vipi kuhusu hela yangu ndugu yangu?
Wewe tulia kwanza na wewe. Sasa tukazidiwa.
Haiwezekani, mimi nitawafuatilia nyuma nyuma.
Siona sasa.
Mtaa unanilea ni Mission Town, eh. Nimekuwa mtaani hakuna rahisi, kila kona stress, kila mtu ana kasi, muda usubiri, ndoto zinaniita, nikipumzika kidogo njaa inanikumbusha. Nimeona mengi, marafiki yakipotea, wengine jela, wengine wameka kokotea, lakini mimi bado nashikilia njia, hata giza likija na juna kuna mwanga mbele pe. Nina ndoto kubwa, siwezi lala chini, kila siku naamka naipigania.
Mimi naiweza, yaani vitu vya kwangu kabisa. Umeona? Ndugu yangu.
Ndugu yangu uko kama place.
Yaani mimi katika masuala ya pesa ni mtu wa haraka sana, kwa sababu unajua nikwambie kitu, pesa ukisema uchelewe kidogo na yenyewe inachelewa,
Inakuacha kabisa.
Sasa mimi niko pesa around of about is not something about it together for 1 2 3 masuala ya hatua ya hela. Yaani mimi hela inapotembea na mimi ndo ninapotembelea. Mali umeiona?
Nimeona Kituruki yenyewe baba.
Sasa ndugu yangu, kia nikwambie kitu.
Ndio.
Cha msingi hapo wewe niwekee kwanza hela yangu.
Babu, taja namba hizo.
Weka hela.
Chap chap eh.
Namba
yenyewe bro. Oya, hii mali
mwanangu hapo. Ingia sasa hapo kwenye
mwamala. Mimi nishaingia, taja na taja.
Andika namba hapo 06 76 16 36.
Ndio. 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 Jina nani vile?
Omari Mdambangule.
Hilo jina sio la kibantu hilo.
Ili jina nilimelisi kutoka kwa mababu zangu na mabibi kutoka huko.
Okay.
Usiende ukampakia Bukavu mambo yakawa mengi.
Ina maana ndugu yangu niamini.
Sawa, hamna shida. Kwa vile una hela, matajiri hawanaga tabia hizo. Haya, nenda.
Tajiri akifa ozi.
Nendeni. Haki ya Mungu walai. Mimi ningepata wapi mahela leo? Ona nilivyokuwa mnene. Leo masuala ya ankara tu pesa ngawila. Mtu na mahela yangu leo. Mahela. Hapa naenda leo nyumbani. Na ndugu yangu.
Mtaa unanilea ni Mission Town, eh. Nimekuwa mtaani hakuna rahisi, kila kona stress, kila mtu ana kasi, muda usubiri, ndoto zinaniita, nikipumzika kidogo njaa inanikumbusha. Nimeona mengi, marafiki yakipotea, wengine jela.